Yaani mimi tuko kwenye kikao cha mkuu wa mkoa, alafu mimi mtendaji wa kata anipigie simu. Adabu ya wapi? Eh? Na kwa nini anapiga simu saa hizi? Eti. Yaani mwambie nampa dakika 10. Yaani naweka mtendaji wa kata sasa hivi kwa mamlaka nilionayo. Mwacha akasomea udaktari. Yes, anapenda hospitali. Mwacha akatibu wagonjwa. Sikiliza mkurugenzi, tafuta hapa wewe kaimu mtendaji wa kata, mpe barua huyo. Basi achana naye huyo, mpeleke akawe bwana afya. Yuko hospitali gani? Wewe si ndio anakupenda anakupigia simu? Eh? Yuko hospitali gani? Nasemaje? Mchukue huyo, mchukue wewe, mpeleke kwenye hospitali awe anasimamia usafi wa hospitali zote za jiji hapa. Wewe mkaimishe. Kwa sababu gani? Wala hatakiwi kunipa mimi taarifa. Anatakiwa kumpa taarifa mwajiri wake huyo hapa. Mmenielewa? Afisa tarafa yupo, watendaji wa mitaa, mtendaji wa mtaa huyo hapo amepigwa na butwa, na watendaji wa mitaa wengine wako wapi wa kata hii? Si hawa? So alitakiwa wote kuwa na taarifa. Sasa huu ndio matatizo, ndio maana tunafika mahali wananchi wanalalamika na sisi wote tupo. Ndio maana tunalazimika sasa mkuu wa mkoa aje mtaani, mbunge kila siku yuko kiguna njia, kwa sababu ukilala tu akija Mama Samia hapa unapigwa bango. Na mnajua mama alivyosema, bango moja. Sasa mimi nitabeba uzembe wa mtu bwana? Haiwezekani. Na mkurugenzi, watu hawa lazima wajue. Hivi vitu vingine tunafanya ni shughuli zao, ni uzembe wao ndio unatufanya wote tukusanyane tuje hapa. Na ndugu zangu, sisi tunakula mishahara, mishahara ni kodi mnazolipa. Tunatakiwa tutumie muda huu kufanya kazi zingine za maana. We nani? Tatizo nini? Umemwambia nani? Vyeti viko wapi vya hospitali? Ruhusa iko wapi? Ya nini? Na sasa ulimwambia nani? Yuko wapi? Yuko wapi? Sofia uko wapi? Kakutumia message, njoo nionyeshe message aliyokutumia. Soma wasikie.
Niko ofisini hapa, namsikia mkubwa, nimekaa mguu unanisumbua.
Hamna kitu hapa. Hamna kitu, msanii tu huyu. Wewe sikiliza bwana. Mpe kazi huyu ya kusafisha. Kuna kituo cha afya karibu na unakofanyia kazi. Mpeleke akawe anasimamia usafi wa vituo vya afya huyu. Mamlaka mnayo nyie, rasi huko hapa na mkurugenzi. Pelekeni huyu. Si mgonjwa anahitaji sehemu ya mapumziko.